Naitwa nani?
Naitwa Rehema Athmani Kisani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wailes ambaye ninamaliza muda wangu tarehe 25 Oktoba, lakini pia ninarudi tena kwenye kinyang'anyiro kwa mara ya pili ili niendelee kusaidia jamii na kusimamia kwa ujumla
Sawa sawa mama, ukiwa kama mwenyekiti wa kata hii ya Wailes, serikali ya mitaa ya mtaa huu wa Wailes, kitu gani ambacho kimewasukuma nyinyi kama wanawake kuja kufanya tukio kama hili ambalo kubwa na la kipekee katika shule hii ya sekondari?
serikali ya mtaa. Kilichotusukuma kwamba kwanza katika jamii hatufanani. Baadhi ya watoto tumegundua wapo wana changamoto ambazo zinawakabili na wazazi wao pia hawana uwezo. Kwa hiyo tukawiwa au tumeguswa kama wakina mama, tuje tuwaone watoto wao na tuwafariji na tuletee chochote tulichokuwa nacho ili kuweza nao wasiwakatishe tamaa katika masomo yao, kwani mtoto anapokosa kitu kidogo tu katika masomo anarudi nyuma. Hivyo kwa kuwasaidia tumeamua na sisi tuje tuwasapoti leo.
Sawa sawa. Lakini wewe ukiwa kama mzazi pia, kwa sababu watoto hapa tulioona leo hii hapa pia wana wazazi nyumbani, una lipi la kuambia wale wazazi wao ama walezi wao ambao ndo wanakaa nao kwa muda mrefu kuelekea siku hii ya katika kuadhimisha siku hii ya mtoto wa kike duniani ambapo rasmi watoto wao wamesherehekea kwa furaha siku hii ya leo, una lipi la kuambia wale wazazi ama walezi walioko nyumbani kuendelea kuwalinda na kuwatunza watoto hawa pindi tu kila inapoelekea siku ya mtoto wa kike duniani, na sio tu siku ya mtoto wa kike, katika siku zote za maisha yao, una lipi la kuambia wazazi ama walezi?
Na kuambia wazazi kwamba waendelee au wawasimamie watoto, kwani wazazi wengi wanajiweka, mtoto akishapeleka mtoto shule, akishapeleka yani anaona kama akishapeleka mtoto shule ni basi mwalimu yuko atamaliza kila kitu, kumbe sio kweli. Lazima anaporudi nyumbani anahitaji mwelekeo wako, kwa sababu wewe ndio kila kitu pale nyumbani. Na ndio maana utakuta watoto wengi kwa miaka hii tuliyokuwa nayo kwamba hasa wa kike, wapo ambao hawezi kuwasha hata moto kwa kutumia kiberiti, wapo ambao hawezi kupika hata maandazi ya kwake mwenyewe, yupo ambaye hawezi hata kudeki. Kwa hatua ambayo tumefikia sasa, mpaka nakumbuka mwaka jana, waziri wa elimu alitoa tamko kwamba watoto wasiende, yani waende, yani wasiendelee na masomo kipindi cha likizo ili wajifunze zile kazi za nyumbani. Sasa wazazi hilo wanalikwepa. Mtoto anaona sasa hivi hata watoto wa chekechea, mtu anaamini kwamba mtoto akishafika umri wa mwaka mmoja anapeleka nani shule saa 10, akirudi anampitia, usiku umeingia, hivyo hivyo. Kwa hiyo mtoto pale anakuwa hapati yale malezi ya kimaadili kwa ujumla, kwa sababu vitu vyote vinaanzia na mama.
Nashukuru. Lakini kwa kuelekea kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais mwanamke ambaye amekuwa akiwakilisha vyema Afrika na wanawake wote na amekuwa mfano wa kuigwa sana, jambo gani ambalo ungetamani Mheshimiwa Rais alifanye kwa niaba ya wanawake wote ama watoto wa kike wote waliopo Tanzania na nje ya Tanzania?
Kiukweli nisiwe mchoyo wa fadhila, Mama Samia anafanya vizuri sana sana sana, hasa kwa watoto wa kike, kwa sababu tunaona tayari analeta fedha nyingi kwenye halmashauri zetu, ameongeza mabweni ya wasichana ambao Kibasila yapo, na mpaka juzi nilikuwa nashuhudia kuna mtambo ambao ulikuwa unatoa mchanga chini wapime ile ardhi kwa ajili ya kuongeza tena mabweni jengine kwa ajili ya watoto wa kike. Madarasa tunayo mengi hapa tu shule hii tulipata madarasa mawili kutokana na ufinyu wa eneo, lakini kama tungekuwa na eneo ina maana hata hapa tungeweza kupata shule zaidi. Kwa hiyo maeneo nashuhudia maeneo mengi, kuna Mbeya, kuna shule ya wasichana pale mpya imekabidhiwa tu juzi hapa Ruvuma, yes, Ruvuma juzi katika ziara yake Ruvuma amezindua hiyo shule. Kwa hiyo anafanya mengi na anaendelea kufanya mengi. Nampongeza sana kwa hilo, sana kwa kuwasaidia watoto wa kike. Kwa hiyo namuomba au namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, aendelee kumpa afya njema ili aweze kutuletea mambo mazuri bora zaidi hasa kwa watoto wa kike. Namshukuru sana Mama Samia.
Sawa sawa, shukrani sana mama. Karibu Wanawake Media.
Asante sana, asante sana.